Diana.
Bibi yangu mimi nakuomba msamaha.
Mi si bibi yako tena. Mi si bibi yako.
Nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha.
Mi si bibi yako. Like seriously, I'm not your wife. Na siwezi rudiana na wewe, sawa? Rudiana na nani anataka akae kwa njaa?
Nakuomba tu msamaha tuende tu kwa nyumba.
Mi sirudiana, sijui mlikuwa mnaniita hapa kunipotezea time yangu. Mtoto wangu amebaki peke yake.
We Flasha. Flasha.
Umechoma hii patanisho bwana. Si mwambie bibi akuje niende
Flasha. Flasha, unajua inakuanga ngumu. Si ati unajua ipatanisho inakuwa somehow kama inakuanga ni kurudiana inakuanga ni roho ya mtu.
Inaniuma, inaniuma bana. Inaniuma bana.
So na kama amekataa itakuwa ngumu kwetu. Lakini tutapatia wapenzi watazamaji, watakomenti watu tuone watatusaidia aje. Tuone tu comments za watu watasema, watakusaidia kutoka pale.
Lakini inaniuma, inanichoma roho. Inanichoma roho, inanichoma roho. Hii roho, hii lung ya left inanichoma.
Watakusaidia kutoka pale. Eh?
Inanichoma mimi. Hii inanichoma mimi.
Sawa. Hi guys, hii imekuwa ngumu, comment pale tuone issue ni gani sasa saidikaje kama Flasha huyu kijana wetu. Maana ameachana na bibi yake juu ya shilingi 500 ndio anamwachia. So comment pale tuone issue inaweza kuwa ni nini. Thanks to the next episode. And this Patanisho Show ni show ambayo inaleta watu wamekosana pamoja, na leo tuko na kijana ambaye anaitwa Flasha. Flasha.
Yes.
Oh, kaje baba?
Niko poa kabisa.
Nimeona umetafuta. Shida inaweza kuwa nini baba?
Niko fit. Unajua sasa bibi alienda.
Bibi alienda.
Vile
Mbona anaweza kuwa alienda? Mbona alienda?
sinajua anafanya kazi ya daily basis eh? Na nalipwa on a week eh? Sunday. Sasa Sunday namwachanga 500.
Unamwacha only shilingi 500.
500 peke yake.
Flasha. Huyu unaona hizo pesa unaweza mpatia mahitaji yake yote. Unamwachia chakula.
Ah, si unajua economy ya siku hizi bwana ni kuminimize eh?
Kuminimize.
Yeah.
What? Ni mambo yako nayo ni ngori baba.
Sio.
Hata kama ni economy lakini ni ngori. Wacha tungoje bibi yake atakuwa ameingia hapa for the next 5 minutes. Like amekuwa nimempigia tu simu sahi sahi. Kwa dakika 5 atakuwa ameingia hapa. Guys, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Eh? Lakini I hope hii mambo yote yenye umeongea yote ni ya ukweli eh?
Ni ukweli mtupu.
Ni shilingi tu 500 ndio zimefanya kwa bibi yako akaenda.
Yes.
Nakumbuka hata mimi naona ya kwamba unajua hizi pesa siwezi kumpatia mahitaji yake yote.
Si unajua siku hizi kulipa nyumba si mimi ndo nalipa nyumba.
Ehe.
Chakula mimi nalipa chakula. Sasa hiyo 500 nikimwachia sio ni mahitaji yake.
Oh. Sasa oh, which means huwa unamwachia chakula kwa nyumba.
Chakula iko kwa nyumba.
Oh, chakula iko kwa nyumba. Kila kitu huwa unamfanyia.
Yes.
Kila kitu huwa unamfanyia. So chakula iko kwa nyumba. So shilingi 500 inakuanga ni ya only tu ya mahitaji ya hapa na pale.
Hii mahitaji kidogo ndogo tu ni hapa na
Yeah. Eh. Sawa sawa. So wewe kilioko ni kwamba wacha tungoje tuone kwa sababu nampigia simu dakika 5 atakuwa amefika hapa. Tuone anasema aje na yeye.
sawa sawa. Sawa.
Dakika tu 5 atakuwa ameingia kwa set, tuone atasema aje na yeye.
Sawa.
I hope mambo yameeleza yote ni ya ukweli because haikuja hapa aanze kuongea mambo mengine. Hiyo ni ya ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Sawa, wacha tuone akuje tuone atasema aje. Dakika 5 atakuwa ameingia hapa.
Hayo si wakati wangu umekuja kunipotezea hapa.
Eh, habari yako sister?
Mzuri na ni mpole.
Yes. Nimekuita hapa inaitwa Patanisho Show. Na huyu unamjua? Unajua huyu?
Ndio namjua.
Unamjua kama nani?
Kama ex husband.
Alalalala. Ex husband. Labda unaweza nieleza mbona, kwa sababu nieleza mliachana, mbona mlikuwa mmeachana?
Hajakwambia kwa nini tulikuwa tumeachana?
Yeye amenieleza tu ati kosi shilingi 500 kwa anakuachia shilingi 500.
Okay, hata kwa nini kwanza mbona uniite niko hapa? Mbona kama hajakwambia kwa nini tumeachana, mbona mnaniita hapa?
Ameniambia ati alikuwa anakuachia shilingi 500. So sijui ni hizo tu 500 ndio tunafanya peke yake ama kuna mambo mengine.
Sasa shida yake ni nini kama tumeachana?
Sasa ametaka tuongee tuone kama hiyo issue inaweza saidia sasa tunaweza saidika hapa ili mrudiane pamoja.
Ni kurudiana na huyu.
Yeah.
Huyu.
Ndio nimejaribu tu kukuita kwamba tuone kama tunaweza rudiana naye.
Siniambia hata wewe uko na mtoto.
Ehe.
Mtoto atakula, wewe utakula na ni mtoto mdogo. Alafu mtu anakuachia kwa wiki moja anakupia 500. Hiyo 500 ita Monday mpaka hiyo Sunday bado ni hiyo 500 unatumia. Uko na mtoto, hiyo ndio itatoka diaper za mtoto. Hiyo pesa.
Na ameniambia ameniambia kwa anakuachia shilingi 500 juu chakula kwa ananunua iko kwa nyumba already, chakula iko kwa nyumba.
Alafu nataka turudiane, tunarudiana aje? Chakula gani kwa nyumba? Ni mara ngapi tumelala njaa hapo? Nani anarudi kulala njaa tena?
Flasha.
Yes.
Hey, umeniambia chakula iko kwa nyumba. Kumbe
Chakula iko kwa nyumba, kulipa nyumba mimi ndo nalipa nyumba. Sasa 500 ilikuwa yake.
Hiyo 500 wiki moja, imagine 500 wiki moja chakula iko kwa nyumba na kuuliza tumelala njaa mara ngapi? Ndio unataka kurudiana na mimi saa hii. Huyo mtoto alikuwa hata nikitoka kwake amekonda nini?
Hiyo ni mambo ya nyumba, hiyo mambo ya nyumba bwana.
Mambo ya nyumba wewe ndio umeniita hapa.
Sasa turudiane, turudiane turekebishe hii maneno.
Mimi kurudiana na wewe hiyo iwezani. Mimi siwezi.
Flasha.
Yes.
Flasha. Wewe umenieleza kwamba kuna chakula kwa nyumba, kila kitu kila kitu iko kwa nyumba.
Chakula iko kwa nyumba.
Hizo shilingi 500 kwa unamwachia ni zile tu saa hapa saa kitu kidogo kidogo.
Hiyo kidogo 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 hiyo, lakini chakula iko kwa nyumba.
Mhm.
Hata sasa hivi bado chakula iko.
Sasa mbona bibi yako
Acha kudanganya, acha kudanganya.
Chakula iko saa hii, saa hii chakula.
Mimi sirudiani, sitaki kufa na njaa.
Si twende kwa nyumba ende uone chakula.
Kama umeweka hiyo ni yako, lakini mimi kurudiana na wewe hapana. Hii mateso yenye umenionyesha ni gani?
Hiyo ni mingi, hiyo ni mingi sana, hiyo ni mingi,
Unakuja hapa umeshiba, mimi nalala njaa na mtoto na nanyonyesha, wewe unakutoka huko umeshiba.
We, hatumelala njaa kwa nyumba Na kuna chakula.
Hatulali njaa. Ah, hapana, hatuwezi lala njaa. Chakula iko.
Ah, wewe hiyo nani?
Yeye ndiye anipigii chakula.
Flasha. Umeniita hapa kwa cha patanisho. Omba mke wako msamaha, tuone kama nasarudiana.
Eh, bibi yangu mimi nakuomba msamaha.
Mi si bibi yako tena.
Nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha, nakuomba tu msamaha.
Mi si bibi yako. Mi si bibi yako. Like seriously, I'm not your wife. Na siwezi rudiana na wewe, sawa? Kurudiana na nani anataka akae kwa njaa? Mimi sirudiana, sijui mlikuwa mnaniita hapa kunipotezea time yangu. Mtoto wangu amebaki peke yake.
Flasha.
Umechoma hii patanisho bwana. Sasa mwambie bibi akuje niende
Flasha, najua inakuanga ngumu. Si ati unajua ipatanisho inakuwa sababu kama inakuanga ni kurudiana inakuanga ni roho ya mtu.
Inaniuma, inaniuma bwana, inaniuma bwana.
So na kama amekataa itakuwa ngumu kwetu. Lakini tutapatia wapenzi watazamaji, watakomenti watu tuone watatusaidiaje. Tuone tu comment za watu watasema.
Lakini inaniuma, inanichoma roho. Inanichoma roho, inanichoma roho.
Watakusaidia kutoka pale. Watakusaidia kutoka pale.
Hii lung ya left inanichoma.
Eh?
Inanichoma mimi. Hii inanichoma mimi.
Sawa. Hi guys, hii imekuwa ngumu, comment pale tuone issue ni gani sasaidikaje kama Flasha huyu kijana wetu, maana ameachana na bibi yake juu ya shilingi 500 ndio anamwachia. So comment pale tuone issue inaweza kuwa ni nini. Thanks to the next episode.